Bila shaka unajua kazi yake hii.
Utumu agunya omwana aewina wisunda sunda pa pa. Vipi?
Vipi?
Wewe kwani nani kwanza?
Samani. Hivi hapa ni sehemu gani?
Wewe kwanza ni nani? Eh? Mimi wengi hapa wanajua Zuzu Mast. Mzee wa kuachia, kuachia. Na wewe sichezee, sio mimi kukutia wewe. We. Hawa watakuwa wanaenda kumbaka huyu kwa sababu wanavyokimbia tu wanaonekana. Lakini mimi nimekuwaje mzembe? Itakiwa ningemtia hapa hapa. Wewe yaani una uwezo wa kumtia mama yake, kamtia baba yake, nikamtia dada yake. Lazima huyu kamtie makofi huko huko. Hakuna kutia makofi wewe. Mimi wanajua. Yaani nalengosha sana. Mimi nalengosha sana.
Kuna mtu yeyote aliyopita hapo?
Hapana, sijaona mtu.
Chekini.
Hayupo.
Tuondoke.
Ah, dada. Asante sana. Asante sana kwa kunisaidia.
Unaonekana hapa wewe ni mgeni eh?
Ndio, mimi hapa mgeni. Na sijui hapa nipo wapi.
Hapa ni huko Mpunze.
Mpunze? Okay, nashukuru sana. Acha mimi niende.
Haya, subiri. Huku kuna miba sana. Ngoja nikutafutie viatu na shati, sawa?
Haraka basi dadangu.
Kwa hiyo nyie pote huko kwenye shosha lakini wenu hamjaona ameamua kuja Zimbo kwetu, si ndio? Jikaze wewe, si mwanaume anatolea tolea macho nini wewe mshamba? Hebu chekecha, chekecha.
Oh mwanangu, tizi chochote.
Hamna nini? Yaani mnakuja kukaa Zimbo mnaonesha upumbavu wenu. Hata haya hakuna. Wewe una akili wewe si mwanaume wewe. Chote.
Kuda na deki zako. Wewe umeshinda kumuonga.
Yaani kwa baraka mnaweka Bible. Wewe una akili wewe. Lazima mijegeje hiyo.
Yeyuka, toka hapa.
Toka umekaa. Bado umekaa. Toka wewe. Hii midawa mimi nauza shilingi ngapi mavi wewe? Wana sura hivyo kukauka. Alafu mje muutake tena sasa.
Inaonekana nyie ni wababe kwenye hichi kijiji. Hivyo mtanijibu maswali yangu kwa ufasaha.
Kwani nyinyi kina nani?
Haina haja ya nyinyi kutuuliza maswali sisi.
Hatumjui.
Nitawapatia kazi. Popote pale mtakapomuona huyu jamaa, hakikisheni mnatoa taarifa au tunamkuta kwenu.
Kwa malipo ya bei gani?
Malipo baada ya kazi.
Hauna chochote hapo mwanangu, tukatie maana mimi niko vibaya kinoma.
Hapa kitu mjomba kinatokea wapi? Hapa toka asubuhi nyau nyau mzee.
Oh.
Na vichwa havipiti mwanangu. Sijala bange toka asubuhi na rosto kinoma.
Wewe mjaribu kuchekecha mwanangu, hii kitu napatia wapi mwanangu?
Hapa Hapa mwanangu, Mungu si Asumani Dula wala nani.
maana sio poa.
Muda wote najua mkushi yote tu anaweza akajipendekeza hapa, tunacheza naye. Aha. Sasa ya Mungu si ndio haya tena.
Oa, wewe. Simama hapo. Tulia hapo wewe. Oa. Oa. Tulia hapo wewe. Zetu hapo na timba hapo. Hatumjui.
Nitawapatia kazi. Popote pale mtakapomuona huyu jamaa, hakikisheni mnatoa taarifa au tunamkuta kwenu.
Kwa malipo ya bei gani?
Malipo baada ya kazi. Kuna mtu amepita hapo. Ameelekea wapi?
Ameelekea hivi.
Oya.
Hebu subiri.
Yaani umedondoshia nyanya zangu, hata tu kunisaidia pia kuokota umeshindwa, si ndio?
Nisamehe dadangu.
Hii ni mara ya pili sasa. Na kuona tu unakimbizwa kimbizwa. Una shida gani?
Ni mambo ya kawaida tu.
Pole sana.
Asante.
Upo kwenye hatari sana. Naomba twende nyumbani nikakuhifadhi, na unaonekana pia una njaa. Ukapata chochote kitu.
Sawa.
Karibu kae.
Asante.
Hapa ndo nyumbani. Alafu unaonekana una njaa sana. Ngoja nikakuandalia chochote kitu.
Sawa. Asante.
Hii ni mara ya pili sasa tunakutana. Na kila napokutana na wewe kukutana tupo kwenye matatizo. Una tatizo gani? Na mara ya kwanza kuniambia jina lako. Uliniambia unaitwa nani vile?
Naitwa Omari.
Omari. Omari. Ngoja basi nikakuandalie maji. Maana mwili wako unaonekana ni mchafu.
Wewe. Wewe nani? Wewe nani ambaye unaweza kuvaa viatu vyangu na nguo yangu mimi? Wewe nani nakuuliza? Bila shaka unajua kazi yake hii. Nakuuliza kwa mara ya mwisho, wewe ni nani? Wewe nakuuliza!
Ah, samanini dada zangu. Habari zenu?
Salama.
Kuna mtu namtafuta. Anaitwa Junior. Sijui mnaweza kuwa mnamfahamu?
Junior? Hapana.
Hatumfahamu.
Ah, okay sawa.
Haonekana bandidu.
Wewe, na inaonekana hapa kijijini pia ni mgeni.
Naona unajisafisha makucha.
Hapo si nikwambia ukakataa.
Sawa, lakini hata hivyo nakula ni baruza. Inaniumiza hayo.
Haya.
Sasa mume wangu, kuna taarifa ambazo zimetapakaa hapa kijijini, sijui unazijua, na kwamba kuna wageni ambao wameingia.
Wageni? Mke wangu, wageni gani? Mbona mimi sina hizo taarifa? Na hakuna mtu yoyote anaweza akaingia katika kijiji changu pasipo mimi kuwa na taarifa naye.
Hata kama hizo taarifa huzijui, lakini si ndo nimekuambia mimi mke wako, au hutaki?
Sasa kwamba sitaki, ila nashukuru kwa kuwa umekuwa mtu wa kwanza kuniambia, sababu wewe ni mtu wangu wa ndani.
Nikadhani hivi unachagua watu au unabagua watu wa kukupa taarifa.
Ah. Vipi, uko tayari?
Safi.
Basi fanya maelekezo sasa.
Haina shida. Lakini nikwambie leo lazima nikupunje.
Ah. Ubaya ubwela.
Ah, wewe umezoea na umezidi. Maana kila siku unaniambia nikupakulie wewe tu sahani tatu. Ah ah. Ah ah.
Oh, 3-1 mwanangu.
3-1 hiyo.
3-1 mwanangu.
3. Umesikiaje?
Iko fresh. 3-1 mwanangu.
3-1.
4-2 mwanangu.
Hiyo 4-2. Hiyo 4-2.
4-2 mwanangu. Uko poa?
Niko vizuri.
Oh, 5-3 mwanangu.
5-3 mwanangu. Hiyo lazima unifundishe, umeniotea hiyo.
5-3 mwanangu. Oh, haina mbaya mwanangu.
Njoo njoo sasa.
Oh, kuna mteja mwanangu.
Ah, wewe unataka point wewe.
Oh, mteja mwanangu.
Ah, kuna unataka point wewe.
Oh, mali hii hapo hapa.
Oh, unataka point.
Kuna mali.
Kweli bana kuna mali.
Oh, mwanangu mali hii hapa mwanangu.
Mali.
Oh, lakini 6-3.
6-3. Hiyo moja umeniotea hiyo. Utanifundisha.
Haina mbaya.
Oya.
Tumchukue mwanangu.
Huyu lazima tuchukue hela. Kumbe tulikuwa tunapigana wenyewe, kumbe kuna hela za bure.
Tumchukue mwanangu.
Tumchukue mwanangu hela.
Haina mbaya. Vipi wewe? Mbona unapita kwa rada yetu? Afu wewe ni mgeni.
Bwana, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu ila ametuoshea au mshamba. Sema nini?
Oh.
Haijaisha leo lakini mshamba mbona ana picha kama ile tulioachiwa?
Huyu jamaa atakuwa anafahamiana na yule jamaa tunayemtafuta sisi.
Ila tungeulizana kistaarabu tu. Tumepigana sana hivi.
Hata hivi damu ilikuwa imechemka, si unajua tu.
Hamna, hatujala msuba. Mchawi msuba. Mchawi msuba. Haki ya Mungu angetukuta tupo ganzi huyu. Tungeiva naye.
We.
Kuna boya huyu hapa.
Nyautoni. Mimi nikwambia wewe, mazingira sio mazuri. Mimi unajua ni mzee wa kufanyaje, wa kuachia. Sawa. Alafu kingine wewe kila siku mwenzako huyu unamtia sana huyu, unamtia sana. Kwa nini unamtiaga mwenzako wewe? Eh? Maanisha kwamba acha kumtia mwenzako wewe. Wewe sio unamtia kiburi.
Baba ngaluka baba.
Galuka baba.
Mlemhola baba.
Mlemhola baba.
Baba mhola sana kaya baba.
Mhola kaya mhola baba.
Baba siza baba.
Tuliho baba. Ehe.
Sasa lolo baba.
Baba.
Omukijiji shise ngonomu tuli na bageni. Na bageni bena baba lone nakubelelagwa. Maana balema na biko byako bya mara kono mara kono.
Sasa baba, abageni bene none nabigirwe. Owiza wabo none natode bakabe na manaki.
Lakini lolo mzehe pamoja na kubigeko koma na ishosha benile yitakiwa toi makini sana neki hali ya kijiji shise. Maana tudugije mzee kubigike twavamiwe na bantu.
Sawa namhala. Umuwizi lashinishi. Ile bidu nena kiwa nena mwenye kitutugeme kuhoya nabo.
Ahana holo dada. Uko iwatu mama kwa sababu yetakiwa tuikale tulimana ihali ya usalama wa kijiji shise.
Sasa baba nakizo kuja makanza kakuyomba nene hana je nakuja.
Sawa baba.
Unasema umetoka mjini, si ndio? Ndio kaka. Unaweza kuniambia kwa nini umekuja kwenye kijiji chetu? Na kwa nini uje hapa? Ina maana katika kijiji hiki chote hiki hujaona nyumba nyingine zaidi ya kwetu hapa? Sina kuuliza? Sasa sikiliza. Mimi hapa kwetu sikutaki. Tafuta nyumba nyingine ya kwenda, sio hapa.
Kaka, ana matatizo huyu mtu kakaangu. Tafadhali naomba tumsaidie. Hana sehemu yoyote ya kupata msaada zaidi hapa hapa kwetu. Nakuomba kakaangu, naomba tumsaidie. Naomba sana kakaangu. Maana msaada wetu ndo kila kitu kwake.
Unajua mdogo wangu unanishangaza sana. Yaani mtu hujui katoka wapi. Kisa tu amekwambia na matatizo basi tunapokea pokea tu. Yaani kwa nini wewe unapenda kuamini amini watu? Ha? Yaani kirahisi rahisi tu tunamwamini mtu ambaye hatujui nini kimemkimbiza, katuhadisia tu yani kwamba sijui nini na nini changamoto. Yaani hivyo tu. Nisikilize wewe. Kama ni janja janja unajaribu kutumia, hapo umeingia cha kike. Hakikisha ni kweli una shida. Hakikisha ni kweli unahitaji msaada. La si ya hivyo umeyatimba.
Zubeda shogangu, pale kwa kina Tausi nimeona mgeni.
Hata mimi pia nimemuona, ila kwa muonekano wake inaonekana katoka mjini.
Shoga yetu naye kwa umalaya ameamua kuleta mwanaume mpaka nyumbani, wakati pale anakaa na kaka yake.
Maneno gani ambayo unaongea? Je, kama ni rafiki wa kaka yake, wewe unajuaje?
Kusoma hujui, hata picha uoni.
Kazi umbea, hebu twende kisimani huko.
Mdomo koma.
Karibuni.
Bila shaka hapa ndo kwa mwenyekiti.
Unaweza ukatuitia?
Usalama upo?
Wewe ndio mwenyekiti kwenye hichi kijiji?
Ndio.
Hata sisi ni wageni katika kijiji hiki, ila kuna mtu tunamtafuta.
Kuna usalama kweli?
Usalama upo, ila endapo tukimpata.
Nadhani umeshaelewa kitakachotokea tusipompata huyo mtu.
Mtu mwenyewe ni huyu hapa. Tunahitaji ushirikiano wako. Oa. Tuondokeni.
Haraka tuondoke.
Kwani hujapika?
Ndiyo, na haraka kubwa sana.
Na wewe naye.
Wewe fanya haraka tuondoke. Hey, hey! Halo. Umemwona malaya wa kijiji?
Habari zenu?
Hatujaziandika, tukiziandika tutakusomea.
Zawadi, majibu gani hayo?
Wewe naye koma. Mbona hata mimi mwenye majibu mabaya kuliko mtu anayeleta kila siku wanaume nyumbani.
Si ni bora mimi ambaye naita wanaume nyumbani kuliko mtu ambaye ulibakwa na aliyekubaka pia hata umjui na mimba pia ukatoa.
Unasemaje wewe?
Ulivyosikia?
Na kuuliza unasemaje?
Ulivyosikia? Sikiza nikwambie Zawadi, huu mkono iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kutaka kugusa mwili wangu.
Mshamba mshamba, njoo hapa.
Ha? Ngoja nakupigia, ngoja ngoja.
Ina maana wewe tunakuita utusikii?
Ha?
Nini? Kumbe mshamba tu mzuri. Twende basi.
Ngoja, ngoja.
Tulia basi mwanangu, tulia basi.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Simama hapa.
Ngoja. Ngoja. Jana siku hizi hamnaminiki siku hizi. Hamchelewi kutembea na mafuta.
Kuna huyu jamaa hapa tunamtafuta.
Mjomba, nishakwambia dada yako hapendi shule.
Milham, dada yako anapenda shule, sema tu ni kwa sababu hajamuona baba yenu.
Sasa mjomba, kwa nini baba hajaja? Alisema anakuja.
Sikiza nikwambie mtoto mzuri, baba atakuja, wewe soma tu, ili hapo baadaye uje kuwa rais au waziri. Hivi unapenda somo gani?
Mimi mjomba, napenda kusoma hesabu.
Kwa nini unapenda kusoma hesabu?
Kwa sababu mimi nikipata hela watu wananiibia.
Uko sawa. Rahma. Hivi Rahma, hauoni kama tunachelewa?
Siendi shule mjomba. Kwa nini mama ametoka? Hajatuambia baba hajarudi nyumbani. Na kwa nini baba mdogo toka ameenda jana shule na hajarudi?
Rahma, sikiliza. Utakapotoka shule utamkuta baba amesharudi na baba mdogo wako Junior. Sawa? Alafu uje kuniambia unapenda somo gani?
Napenda kusoma akili za mtu muongo.
Yaani huyu mtoto yuko kama baba yake, anaenda kwa vitendo.
Yes, sir.
Any information about the wanted person?
No one you have found anything.
I was give you 3 months ago. Then you nothing to say.
Sorry, sir.
This is the person who is searching. His name is Tale.
I understand, sir.
I need to know where he can be found.
Sir, yes, sir.
Okay, disperse.
Patrick, hakikisha hakuna mtu yoyote atakaye kugundua na uhakikishe unakuja na taarifa za huyo wanted. Sawa?
Sawa mkuu, ondoa shaka kuhusu hilo.
Afande Licha, Tale ni mtu hatari sana, lazima tuwe makini naye. Yule mnyama tena mamba.
Hilo ninalifahamu. Maana yake tuna miezi mitatu sasa tunamtafuta na hapatikani.
Sasa una mpango gani naye?
Kwanza kabisa tunatakiwa kupajua kwake.
Halafu
Tukishapajua nyumbani kwake, hapo ndipo tutakapoanzia.
mkuu, lazima tuwe makini kwa historia niliyoipata, si mtu rahisi.
Sisi ni undercover polisi, hivyo hatuwezi kushindwa kabisa. Kwa hiyo tusonge mbele.
Wewe kijana unaenda wapi?
Nenda shuleni kuwafuata watoto.
Dada yako yupo?
Hayupo.
Atakuwa kazini kwake, si ndio?
Hilo ni jibu, sio swali.
Sikiliza mbwa koko usiyekuwa na baba wewe. Kazi yako ni kushona mdomo.
Hivi unadhani mnachokifanya wewe na dada ni kizuri? Alafu eti mnanipa pesa ili nikae kimya?
Sikiliza. Siku ukithubutu kufungua mdomo wako kumwambia shemeji yako kuhusu kinachoendelea mimi na dada yako, nitakupoteza.
Hivi unamjua shemeji vizuri lakini? Yaani siku akijua mnachokifanya, nadhani utakuwa na hali mbaya sana.
Kwa nini unanijua?
Sikiliza. Alafu Junior tangu jana hajaonekana. Unaweza kuwa unafahamu chochote?
Muulize dada yako.
Dada Rahma, mbona kama upo sawa? Itakuwaje sawa wakati naona dunia imetugeukia sisi? Una maana gani? Siku ukikua utajua namaanisha nini. Mbona una majibu kama ya baba? Hivi yule anko anayekuja baba akiwa hayupo anakuja kufanya nini? Hata sijui. Naona akija anatupa pipi, anatuambia tukacheze, alafu wao wanaingia chumbani.
Sasa endelea kuwa na akili zilizolala.
Rahima na Niha, niliwaambia msiwe mnatoka shule kabla sijaja kuwachukua. Hivi mkigongwa na magari barabarani, nataka baba yenu aje anikatekate vipande. Eti
Kama huyataki hayo, huwa unawahi kutupata shule.
Alafu Rahima, hayo majibu yako nitakuja nikupige. Pandeni tuondoke.
Vipi, una habari yoyote?
Hakuna habari yoyote mkuu, isipokuwa tunazidi kuhangaika.
Tunasemaje kupata habari zake?
Mkuu,
Kuna habari mpya yoyote?
Nimefanikiwa kufahamu nyumbani kwake.
Safi sana, vizuri sana. Haya, tuongoze.
Njoo, tunaenda kwa mama saa ngapi?
Mama ameniambia leo nisiwapeleke, atakuja kuwaona baadaye.
Kwa nini mama hajawahi kutukataza kwenda dukani kumuona? Namtaka mama.
Sikiliza Nilha, mama atakuja. Amesema atawaletea zawadi. Sawa?
Zawadi gani?
Pipi, chokoleti na biskuti. Sasa nendeni mkabadilishe nguo za shule.
Mjomba, nikuulize.
Uliza tu mtoto mzuri.
Yule mjomba anayekuja hapa nyumbani ni nani?
Kumbe siku zote ulijifanya unaweza, hauna lolote.
Kwa nini mpenzi?
Kina Nyautani wamefanya nini? Sio kunipiga na wewe kuwepo. Mwanaume gani wewe?
Sasa mpenzi, unasema nimepigwa peke yako? Hata mimi nimepigwa pia. Halafu kumbuka wale ni vibaka. Au umesahau?
Hata kama ungekuwa ni majambazi, wewe si mwanaume, utakuwa pambane nao.
Ah we. Leo ndo nimeamini kweli haunipendi. Yaani mimi nikapambana na kifo.
Sasa wewe umeona wapi mwanaume anakimbia wanaume wenzako?
Nikajua nikaa uchafu, kumbe nikaa kidoti. Penzi wangu nazidi kung'aa kila siku.
Kwa hiyo sasa hivi umeshapata mwanamke mwingine unaniona mimi sifai, si ndivyo?
Kwa nini mpenzi wangu?
Jana tulikubaliana nini kwenye maongezi ya simu?
Ah, ngoja.
Ngoja ngoja nini? Jana tulikubaliana nini kwenye simu?
Sikiliza Nkela. Kama unataka kusimama juu yangu wewe simama. Lakini nadhani muda mwingine unapaswa kupunguza sana huo mdomo wako. Kwa sababu hujui nini kilichonikuta mimi. Unakurupuka kurupuka tu. Haya, utaamua wewe sasa.
Basi naomba unisamehe.
Ah, ngoja. Ngoja. Ngoja.
Najua ukishaongea hivyo tayari utakuwa umeshanisamehe. Niambie, ni kitu gani hicho kilichokukuta?
Inatosha sasa. Yaani wewe unataka mimi nikafe, si ndio? Sasa iko hivi, mimi na wewe basi.
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, mimi na wewe tuachane.
Mpenzi, tumefikia huko?
Mwanamke gani wewe una huruma wewe? Nasema hivi, naomba tuachane kuanzia sasa. Koma kabisa.
Hayo ndo maneno sasa. Nisikilize. Kila kitu kipo sawa. Mipango yetu unaenda kukamilika. Wiki iliyopita kuna watu nilikutana nao. Na hao watu wakawa wanamtafuta mtu mmoja hivi ambaye hajulikani. Lakini mimi nikawajibu simfahamu na sikuweza kumuona. Lakini unajua nini? Huyo mtu yuko nyumbani kwangu. Japokuwa nina kama wiki sijafika nyumbani. Lakini nilimwacha pale. Ila mpango wa watu ni mzuri kwa sababu wamesema kwamba kama nitabahatika kumuona wananipa laki hizo. 200,000. Ila kuna muda nakaonea huruma kale ka jamaa kwa sababu sijui anakatafutia nini. Sasa najiuliza, nikafyeke au nikasamehe nikatunzie siri? Lakini 200,000 noti za 10,000 10, 20, soma siara.
Acha kulala wewe. Tangia wewe hapa kijijini ushawahi kukamata 200,000 wewe? Alafu huyo sio ndugu yako, atakusaidia nini? Wewe nenda ukamuuze tukamilishe mipango yetu.
Ah, ngoja. Kama kweli eh? 200,000. Parefu hii. Hii parefu. Ah, ngoja.
Naomba juice.
It is true that this is the home of wanted one?
Yes.
Baby. Baby, kuhusu yule kijana alikuwa anatufuatilia. Umefikia?
Hata isikuchukulie muda wewe. Muda wako uwekeze kuenjoy tu na mimi.
Baby. Kesi unajua wewe mke wa mtu. So tutakuwa kwa makini sana. Isitoshe yule kijana anajua kila kitu kuhusu mimi na wewe.
Unaogopa?
Siwezi kuogopa. Isipokuwa nasikia mume wako sio mtu wa kuongeongea sana. Sio mambo tarabu, mtu wa vitendo sana.
Ondoa shaka. Kuna vijana wapa kazi. Kwa nadhani anashughulikia.
Vipi kuhusu mume wako?
Achana na hayo mambo bana. Tuongelee penzi letu tu.
Basi sawa, tuendelee kuenjoy. Mimi nikateme ni nani?
Halo? Subiri nakupigia nikaweke vocha. Sikilizeni watoto wazuri. Nenda dukani mara moja tu, nenda kununua vocha hapo narudi sasa hivi. Sawa?
Sawa.
Ah, mtoto, mbona usalimii wakubwa?
Jibu swali.
Ah, sawa mtoto mzuri. Sisi ni marafiki wa baba yako.
Sasa kama ni marafiki wa baba, mmeshindwa kumpigia simu, mjue yupo hawa yupo.
Zawadi. Zawadi. Zawadi.
Abe.
Karibu.
Asante.
Ulikuwa umelala au? Ndio, nilikuwa nimelala. Karibu sana.
Asante. Zapa?
Nzuri.
Mzima.
Mzima. Karibu.
Asante.
Zubeda.
Abe.
Nasikia Tausi leo ni siku ya 4 haonekani nyumbani.
Ni kweli ni siku ya 4 haonekani na haijulikani yuko wapi.
Mimi nilijua na nilikwambia Tausi ni malaya. Haya, umeamini?
Siwezi kuamini ujinga huo, na Tausi hana tabia hizo.
Kaka samani.
Habari?
Salama.
Hivi ndio naishi kina Tausi?
Ndio.
Je, Tausi kashapatikana?
Bado hajapatikana. Na hapa namsubiri kaka yake ili nimpe taarifa. Maana na wiki nzima hayupo.
Kwani kakake hana taarifa?
Ndio.
Samahani kaka.
Bila samahani.
Naona kitambaa ulichofunga kichwani ni cha Tausi. Au wewe ni mpenzi wake? Au unataka kumuoa?
Samahani. Kuna sehemu nawahi mara moja.
Zawadi, mbona kuna mdomo hivyo?
Hayakuhusu.
Wewe jamaa sijui polisi. Unampigia saluti na.
Hata simuelewi.
Nakupigia saluti wewe hapo mkuu.
Acha kunichanganya bana. Mimi na polisi wapi na wapi? Shule yenyewe nimeishia darasa la 4. Huo polisi nimeutolea.
Sikia wewe. Au umekuja kutukamata? Sisi huwa hatukamatagwi. Oh, tuondoke mwana.
Yes, hello? Yes. Are you done? Why? It has become difficult. Difficult? You think that job is your grandmother's job? Shut the fuck up. I give you extra time and I don't want to hear any more of your nonsense, you idiot.
Mbona huyu anafanana na Tale?
Tale?
Ndiyo.
Kwani Tale ndo nani?
Tale ni mtu anayetafuta na nchi nzima, na imetolewa ofa kwa mtu yoyote atakayemkamata huyu mtu, basi kuna milioni 30.
Kumbe huyu jamaa ni wanted?
Ndiyo, ni wanted. Achana na yule wa milioni 5. Ila huyu tukimpata kuna pesa nyingi sana.
Huyu tudili naye sasa.
Ndiyo, hebu tumfuate. Tale! Tale!
Bila shaka wewe ndio Tale.
Mtu yoyote anaweza kufanya hivyo. Itakuwa ni wale vibaka au ni yule tunaomtafuta. Twende huko.
Afande, hivi ni kweli pale nyumbani kwa Tale?
Ndio afande.
Hivi Tale ana mtoto?
Kwa upelelezi wangu bado sijafahamu kuwa ana mtoto.
Na yule mtoto atakuwa ni wa nani? Mbona na majibu kama mtu mzima?
Mimi mwenyewe nashangaa. Mtoto ana majibu ya hali ya juu.
Hapo itabidi tuwe makini na tufanye uchunguzi vizuri, maana anaonekana ni mtu hatari sana.
Unachokisema ni kweli, tena uko sahihi. Lazima tuwe makini. Tale sio mtu wa kawaida, yule ni simba.
Mkuu alisema atawahi kufika hapa, ila mpaka sasa hajafika.
Kwa nini mnatupiga bila sababu?
Mmewaua vijana wangu.
Sisi hatujaua vijana wenu.
Hakuna Mnyaturu yoyote anaweza kufanya hivyo. Na yoyote anaosubutu kugusa kijana wangu hata mmoja, uhai wake ni halali yangu. Hivyo hamna nafasi tena.
Tony, hapa hakuna budi ni kugawana tu majengo ya serikali.
Uhai wenu ni halali yangu.
Mpenzi, Nadhani sasa umeridhika.
Ndiyo.
Ndio
Lakini kwa tamani nikae na wewe hata nusu saa angalau. Okay. Napenda kuona kasura kako.
Inatosha bwana. Masaa 5 yote tumekaa tunapiga story mimi na wewe. Nimewacha watoto wangu asubuhi sana nyumbani amelala. Nahitaji kuwa nyumbani.
Kuna asubuhi haukuaga?
Nimetoka asubuhi sana.
Basi sawa, mimi na ratiba hapa ya kuonana na baadhi ya watu hapa hivi. Lakini nafikiri nitakuja nyumbani.
Hapana. Usije nyumbani. Nadhani mume wangu atakuwepo. Hivyo nilitarajia jana kwamba atakuja, lakini jana pia hakuja. Na nampigia simu yake pia haipatikani.
Sawa. Shukuru, nimefurahi. Nimeenjoy penzi lako. Penzi lenye ladha zote. Maridhawa, penzi tamu. Lakini hamna shida pia, tusiharibu kwa muda mchache. Nenda nyumbani, utanipa majibu. Ukimkuta sawa, usipomkuta ni cheki sawa. Lakini kumbuka nitakumisi sana.
Nitakumisi pia.
Ah, samani. Habari?
Salama, habari?
Salama. Kuna mtu namtafuta. Amefuga rasta, amevaa koti la kijani, amevaa pia miwani. Sijui umefanikiwa kumuona huyu mtu.
Nilimwona juzi, lakini toka hapo sijamuona tena.
Okay, sawa.
Sir, that is having a children. Okay. If he has a children, then he will have a wife, sir.